Familia za baadhi ya watoto wanaoaminika kutekwa nyara na kuuawa na mmoja wa washukiwa wa mauaji ya watoto ya Juma Wanjala zimejitokeza na kudai haki kwa watoto wao. Grace Njeri mwenye umri wa miaka 12 ni miongoni mwa watoto wanaosemekana kutekwa na mshukiwa aliyekiri kuwateka nyara, kuwatesa, kuwabaka na kuwaua watoto hao katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu. Mamake Grace anaelezea kwa machungu yaliyomfika mtoto wake katika msitu wa Sironi. Polisi wanachunguza washukiwa wawili waliokiri kuhusika na utekaji nyara na mauaji ya jumla ya watoto 16 nchini Kenya. Masten Milimo Wanjala na Evans Juma Wanjala walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi kuhusiana na visa vya utekaji nyara.
Grace Njeri aliuawa kifo ya uchungu sana, kifo yenye Moi hata watu walistuka. Alikatokatwa na akafichwa mwezi moja. Tulihangaika mwezi moja tukimtafuta tukumpata. Mara ya mwisho tumeenda kwa DCI kujaribu tupate haki, lakini inakuwa ngumu. Maaskari ya Moi's Bridge walificha mpaka form za postmortem wakati mtoto wangu alifanyiwa postmortem ndio haki ikosekane. Lakini naomba watu ya Homicide, Mungu aendelee kuwabariki juu wametutoa mbali sana. Sikujua haki kama itapatikana.
Nikatafuta, nikajaribu kutafuta mtoto wangu, sikumpata hiyo siku. Hadi siku ya kufuata ndio nikaweza kumpata tarehe 16. Mtoto wangu kumbe ameuawa. Na sikuwa nimejua nani ndiye aliyefanya hiyo kitendo. Lakini kwa kusema kweli, ma-CID vile wamekuja siku ya leo, tumetembea nao na huyo mtu vile alikuwa anachukua mtoto vile alikuwa anapeleka, kweli wameweza kufanya kazi mzuri.
Watu 13 wameaga dunia na wengine